Haya, ningependa kumpigia Bwana Libese. Libese ako hapa Kibra. Atueleze masaibu yake pale na tuone vile tunamsaidia. Amesema yeye alikuwa na mpango wa kando, akafumaniwa na ikachangia mke wake kutoroka na kukodisha nyumba kwingine. Kwa hivyo Bwana Libese, tuambie kilichotokea na tuone kama utaweza kusaidika.
Hello.
Hey, Libese, habari gani?
Nzuri sana.
Ulikuwa na mpango wa kando.
Yes.
Nini ilikupeleka kwa mpango wa kando?
Siwezi sema ni nini, ile tu nilijipata tu na tulikuwa naye barabarani tunatembea naye, kumbe alikuwa anatufuata nyuma, alituona akatuona, alafu yake akarudi tu kwa nyumba.
Na kuuliza nini ilichangia kuwachana na mke wako na kwenda kwa mpango wa kando, ama kuanza kuwa na mpango wa kando? Mke wako hakuwa anakutosheleza?
Ndio, mke wangu ako busy sana, so wakati mwingi na mimi nilikuwa na ukosa.
Ako busy na kazi gani?
Huwa anafanya biashara kupika vitu akisupply supply kwa maduka. Sasa unajua wakati mwingi yeye anafanya kazi Monday to Sunday, siku mzima ni kuzitengeneza, kuja kulala labda anakuja kulala saa 8, saa 9, saa 10, wakati mimi naamka niende kutafuta kibarua. So ninapojaribu kumwambia hata atenge muda Jumamosi na Jumapili inakuwa ni vigumu, so wakati wote tu ya kupal throughout. So saa zingine najipata sometimes nakuwa ile tempt.
Okay, uko karibu na radio hapo kwa sababu kuna kelele ambayo inatokea. Uko karibu na radio, naomba uzime radio.
Okay, dakika moja nizime.
Zima radio ndio inaleta hiyo interference. Zima, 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 zima completely eh. Umon zima tafadhali ndugu eh. Usiweke uzima. Ushazima?
Nimezima.
Bado nasikia hiyo kelele, sijui inatokana na nini.
Maybe yangu nimezima, maybe ya jirani. Hebu nitoke nje.
Toka nje mahali hakuna kelele kwa sababu ukiwa karibu na radio inaleta hiyo interference eh.
Sasa nimetoka nje.
Usirudi tena hapo karibu na radio, italeta shida eh.
Ndio. Ndio.
Okay, hata ingawa bado nasikia. Kwa hivyo unasema kwamba mke wako vile aliko busy sana ndio ilichangia wewe kuwa na mpango wa kando.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Na sasa hivi vile umeleta hii kesi yako hapa, umeweza kubadilika, ungependa kurudiana na yeye na umeweza kuwasiliana na yeye ama anasemaje?
Ndio, nimejaribu kuwasiliana naye mara kadhaa, mara moja nampigia simu, lakini kidogo anakuwa na ugumu fulani kwa sababu anasema ako na hasira mingi.
Ana hasira nyingi.
Ndio.
Swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kabla labda ama wakati uligundua kwamba mke wako ako busy, unajaribu kumshawishi atenge siku muweze kuwa pamoja. Je, baada ya pale yeye alikuwa anasemaje wakati huo?
Okay, sharti ananipa ni sharti ngumu kidogo rahisi, because anasema kwamba akisema asifanye kazi katika Jumamosi na Jumapili kuna atashindwa kulipa chama. Na ananiambia nimlipie, na mimi najua ni fundi wa jua kali, natengeneza tiles na kazi ilikuwa imepotea. So wakati mwingine kidogo nashindwa kumlipia. So nikishindwa kumlipia na ananiambia, so unaona sasa siwezi acha hii kazi kuifanya, so lazima tu niifanye.
Lakini apart from hiyo biashara, wewe pia ulikuwa unashughulikia mahitaji ya pale nyumbani.
Ndio, nikiwa niko kazi huwa nashughulikia venye nimekuwa siko kazi kidogo ndio ilikuwa changamoto, but wakati nilipata kibarua nilishughulikia.
Ulikuwa unalipa rent na kulipia watoto school fees.
Ndio.
Ama ni mke wako alikuwa anashughulikia hayo mahitaji?
Nimekuwa nikishughulikia hayo mahitaji. Wakati tu kazi ilikuwa kidogo inanisumbua hapo nyuma, ndio tunasaidiana. Analipa hii, analipa hii, lakini wakati nikiwa na kibarua jua kali kipatikana nimekuwa nikifanya. Ndio.
Okay, haya, na huu mpango wako wa kando bado uko naye ama yuko wapi?
Huyo ilikuwa tu ndio nilikuwa najaribu kumtongoza hiyo siku, na ndio alivyotuona na akaja akanielezea kukuwa na vita na nikawachana, hata sikuendeleza hiyo process.
Ndugu yangu usiseme ati hiyo siku ndio mlikuwa umeanza ukashikwa. Hii ni kitu ulikuwa unafanya ndugu yangu eh? Sema tu kweli.
Ndio.
Na huyu mpango wako
Ndio, nimewacha baada ya kunifumania na kuleta ubugani, niliamua kuacha kabisa na nikakiri, nitakiri mbele ya mtoto kuwa nimeacha na sitajishughulisha nayo tena.
Kufumaniwa. Okay, mpango wako wa kando anaitwa nani?
Anaitwa Esther.
Esther.
Ni muhimu sana niweze kujua sababu itanisaidia mbele wakati nitakuwa naongea na mke wako. Haya, shikilia hapo kidogo, natafuta mke wako ili tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Ndio.
Usiende mahali kuna kelele kwa sababu hiyo kelele bado naisikia. Tulia mahali hakuna kelele ili tupigie mke wako, eh?
Sawa sawa.
Haya, tulia hapo kidogo, baada ya dakika kama moja hivi ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Libese na mke wake ambaye anasema
Please enter your complete PIN number.
amemwacha kwa sababu alimfumania akiwa na mpango wa kando, lakini anasema alikiri eti ndiye alikuwa anaanza anza tu. Mbona wanaume wengi ambao wanafumaniwa na mpango wa kando wanasema ndio tulikuwa tunaanza, eh? Ndio tulikuwa tunaanza hatukuwa tumeenda mbali, eh.
Patikana.
Sema kuna kitu tulikuwa tumeshafanya, eh? Ndio walikuwa wanaanza anza. Sidhani kama ni kweli hivyo, si ndio?
Well, maybe.
Mm.
Hello.
Halo, MARY.
Eh,
Habari gani?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Halo MARY.
Mhm. Eh.
Unajua Radio Jambo, eh?
Mhm.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa anasema mlikosana kidogo na anatuomba tukumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mhm.
Huyu ndugu anaitwa Libese. Unamjua?
Mhm.
Na anatuambia shida ilikuwa ni kwamba ulimfumania akiwa na mpango wa kando na ana regret mambo ambayo alifanya pale,
Mhm. Mhm.
na anasema angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. We Libese,
Yes, bwana Gidi.
omba mke wako msamaha tusikie.
Hello Mafei.
Mhm.
Hello.
Hello.
Hello Mafei.
Mm.
Nilikuwa nasemaje Mafei? Mimi najua nimekufanyia vitu vingi vibaya vibaya, mambo mengi nimetenda sio stahili mbele zako, lakini jinsi nilivyokuambia, iwaje kile ulichokiona tu kishia hapo, nisamee, urudi kwa nyumba, urudisha tu kwa nyumba, tulee tu watoto venye tulikuwa tumeanza, na itakuwa mara ya mwisho mimi kutenda jambo hilo tena, sitaka lijirudie. Tafadhali.
Umeishi kusema tu sijui nitawacha, nitawacha, nitawacha. Hizo ndio zako na nimeishi, hiyo ndio maisha nimeishi. So mi nimechoka.
Hiyo ni kweli, na ndio maana hata nimejamani kutafuta mtu mwingine watatu tofauti, atujaribu kutupatanisha kidogo, nikuonyesha kwamba nimekiri, itajirudia tena, na naenda kufocus maisha yangu na wewe tu, hata familia yangu sitahusisha ndani, wala watu wangu sitataka wanitetee venye napenda kunirudilia, sitaka, nitataka tu mimi na wewe peke yake tu jamani, tuweke watoto pamoja, kuliko watoto wawili uko nao hapo, wengine wako nyumbani tumewatenga. Tulikuwa tunaomba tu samahani, rudisha roho chini. Hii ni mara ya mwisho, utaisikia hii kitendo tena, tafadhali rudi tu kwa nyumba.
Mimi acha nikwambie, mimi wewe wazazi wako nikifanya kitu wanaona mimi ndio mbaya. Ukinikosea wanaonanga mimi ndio mbaya. Mara sikuitwa malaya, mara siku sijui huyo mwanamke ni mjuaji, mara mwanamke sijui nini. Kila mara nikutusiwa kwako. Na wewe vitu yenye unanifanyia wewe mwenyewe unajua ni vitu vibaya sana kwa maisha yangu. Mimi nimechoka. Si mwanamke mmoja, si wawili. Wewe mwenyewe unajua. Eh? Mi sina shida. Nilikwambia unipe time kwanza nifikirie, nitarudi.
Ni sawa hiyo, najua mimi najua una kusema kupea time unasema hivyo, lakini sometimes akuja kasi unapata kitu na panic ni vigumu, ndiposa nimezidi kufuatilia tu hivi. Kuhusu wazazi wangu achana nao, unajua ni vigumu sana mtu kusema mtu wao ni mbaya, wala ukiwaambia hawezi sema mimi ni mbaya, hiyo ni kitu mimi najua. Hata ukipigia mama mwambie oh, huyu amefanya hii, atakwambia tu hawezi fanya. So ndio maana nimekwambia nataka nijitenge na wao kidogo, ni focus tu na wewe tu, na imekuwa kitendo cha kwanza na cha mwisho, kwa sababu sijawahi kupeleka kwa redio siku hata moja. Nimechukua fursa hii kujaribu ili tu nikuonyesha kwamba ni kitendo cha mwisho, na jinsi tulikuwa tumepangilia mambo ya watoto na shule na kawaida. Ningependa tu nichukue muda mfupi kurudi, ndiposa tulikuwa tumepangilia tuendeleze isisimame tulikuwa tumepanga.
Okay. Haya, na mama Fei MARY.
Yes.
Unasema huyu ndugu tabia zake zimezidi na pia watu wa kwao ni kama wanakurushia cheche za maneno, eh?
Ayo watu wa kwao wananirushia chini za maneno,
Mm.
mkienda kupatana muongee, Mimi ndio napatikananga tu ati mimi ndio mbaya. Imagine si mara ya kwanza, si mara ya pili. Amu tutakuwa na mfumanianga na wanawake. Na sasa hivi vile kuna ugonjwa, mtu akikuletea ugonjwa. Na si ati tumeoana saa hizi. Sasa hivi nimekaa naye, nilioana naye 2011 akiwa shule. Akiwa sasa ndiye ana nini form 3. Alafu hizo nimevumilia, nimekaa na mamake anajua tabia yangu. Alafu baadaye watu wanaanza kutukana sijui malaya sijui nini. Alafu hizo zote nimevumilia, lakini hawana asanti. Imagine hata hawezi ambia kijana ndio mbaya, mimi ndio nabakingi tu kuwa mbaya.
Hawana hisani.
Mimi nikaamua kuchukua basi nyumba nikajikalisha.
Ukae kando kidogo. Na pia MARY, nimesikia hapo vile ametueleza eti kwamba uko na biashara ambayo inachukua muda wako sana na labda ampati muda ama huwezi kutenga muda kama siku moja siku mbili ya kuwa pamoja, hata labda mshiriki tendo la ndoa na mambo kama hayo. Sijui kama hiyo ni kweli ama ametudanganya hapo. Yaani uko busy na biashara huna time.
Gidi, mimi biashara enyewe, biashara yangu ina take time. Lakini hakuna siku hata mmoja ameisema Mama Fei, leo nitakufanyia kitu fulani, wacha nitasimamia kitu fulani. Alafu kukaa hivyo at least nione vile itakuwa. Yeye kazi yake ni kuingia na kutoka, kuingia kutoka. Ujui hela zake ni ngapi, ujui hela zake zinafanya kazi gani. Mimi hakuna kitu yenye amenifanyia cha maana kwa maisha ama kizuri chenye mtu atasema at least kama ananifanyia ubaya, wacha nimkumbuke na hii moja mzuri. Hamna, vitu zote ni mbaya, hakuna kitu yenye naweza mfikiria nayo.
Nani alikuwa anagharamia mahitaji hapo nyumbani? Nani anagharamia mahitaji?
Hapo mwanzo Gidi, wacha nikwambie, mimi ndo nilikuwa nafanya hapo mwanzo kila kitu. Ni muda tu mchache hapa nyuma tu ambaye alikuwa amesema atarekebisha kidogo. Ya kurekebisha kwake anarekebishanga mwezi mmoja ama miezi miwili, anarudi anageuka na kuwa shetani. Sasa inabidi mimi ndio nianguke kufa na kupona, hata kwetu kwenyewe, hata watu wangu kauliza, hata wamfahamu mimi, hata jai kanyaga huko wamjui, wajui anakaa aje. Ni mimi kila kitu Gidi, hata nikitaka kwenda kwetu, nikitaka kwenda kwao, nijisimamie kila kitu. Hata nakuanga na mtoto mgonjwa Gidi, hata ashughulikangi na huyo mtoto ajue ati mtoto atatibiwa aje nini, mimi mwenyewe.
Kwa hivyo nani analipa rent? MARY, nani analipa rent?
Kwa sababu ndio yeye ndiye alikuwa analipa, lakini alikuwa ameanza kusumbua tena. Sasa unajua landlord akisumbua na landlord, inabidi mimi ndio narushiwa maneno na landlord.
Okay. Haya. Okay.
Sasa wakati mwingine mfungiwe nyumba mkae nje, unaona.
Haya. Haya, nimekuelewa MARY. Kwa hivyo kwa sasa msimamo wako ni kwamba akupatie muda uweze kujifikiria, lakini utaweza kurudi baadaye, eh?
Mimi nataka tu muda nifikirie, lakini nitarudi. Hata nilimwambia hivyo.
Lakini utarudi. Okay. Haya, Bwana Libese.
Yes, Gidi.
Mke wako amejieleza, anasema umpatie time kidogo, atarudi, na ni kwa sababu bado labda ana mawazo na pia anajifikiria na aweze kuangalia mwelekeo wake pale. Kwa hivyo hufai kuwa na wasiwasi, anasema kwamba atarudi. Unasemaje hapo?
Unajua Gidi?
Na nataka kumaliza, usianze story nyingine, nataka kumaliza.
Huyu ndio ni okay, sawa, ni mtu namuelewa. Kusema atarudi huo hata wakati fulani kidogo alitoka mara ya kwanza akaniambia atarudi, na ndio maana niambia atarudi, kumbe alikuwa anapanga kubadilisha sehemu yenye tulikuwa tunakaa ile sehemu nyingine ya mbali. Unajua ni mtu wa hasira za haraka. So ukisema atarudi kwa wakati mwingine anasema hivyo, lakini unakuta kumbe ile hali tu anakujaribu kufanya control.
Okay, kwa hivyo una wasiwasi kwamba atarudi.
Ndio.
Okay, Libese si Libese, MARY anasema ana wasiwasi utarudi. Unampatia hakikisho gani kwamba utarudi, MARY?
Mimi nilimwambia kuna vitu nilimwambia tufanye, afanye, alafu mimi nitarudi.
Okay.
Mimi sina shida.
Aya, mambo gani ungependa afanye? Number one.
Kuna vitu privacy ya chumbani Gidi,
Oh, ni mambo private, eh?
inafaa afanye juu hiyo vitu hajaifanya tangu anioe, nimevumilianga tu hivyo. Ye mwenyewe anajua ni vitu gani.
Okay. Aya, Libese, unajua hayo mambo ambayo ni private lazima ufanye. Unaelewa?
Ndio alinielezea.
Okay. Kama unaelewa ni sawa, si lazima uziseme hewani MARY.
Na nashukuru kwa vile umeeleza, umefungua roho yako pale. Kwa hivyo Bwana Libese, tafadhali chukua hii nafasi uweze kutekeleza hayo mambo yote ambayo mmeelewana na MARY.
Ndio.
Ukishamaliza MARY atarudi. Hii itakuwa sawa.
Na Gidi mwambie arekebishe tabia yake, kwa sababu yeye hata hakuna mwanamke mwenye anaweza kubali haya yote. Mwanaume anakuletea mpaka mwanamke kwa nyumba, mnalala kitanda moja, lakini hakuheshimu.
Ay, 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 ay.
Unaona, huyo akienda anakuletea mwingine, at least abadilike.
Ngoja,
Lakini
alileta mwanamke kwa nyumba ukiwa pale kwa nyumba kitanda moja.
kwa nyumba Gidi, nakwambia tulikuwa tunalala kitanda moja, nakwambia.
Wololo, wololo. Libese.
Bwana Gidi.
Na vile unaongea na sauti ya chini hivi, mimi nadhani wewe ni malaika. Ha?
Kilikuwa kitendo kimoja cha bahati mbaya tu, lakini hakikujirudia.
Bahati mbaya namna gani umeleta mwanamke kwa nyumba? Umeweka mwanamke kwa nyumba karibu na mke wako kitanda moja, unasema ilikuwa ni bahati mbaya. Bahati mbaya.
Huyu ni msichana ambaye kwa kweli tulikuwa naye kitambo, alafu yeye pia alikuwa anamjua, so alikuja tu ghafla.
Ukamleta kwa kitanda yako ya ndoa, ukamleta kwa kitanda ya ndoa. Unasema ati it was by bad luck. Bahati mbaya. Bwana Mle.
Do,
Eh?
Yeah.
do, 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 do.
Yeah.
Do.
We
Okay, unajua yeye ndio wakati alikuja kwa nyumba, alienda pia aliruhusiwa kwa hapo. So mimi okay, na sikukataza.
hauwezi leta hata kama ni mpango wako wa kando, huwezi leta kwa kitanda cha ndoa, ndugu yangu Bwana Libese.
Ndio Bwana Gidi.
Una kesi kubwa sana, hata sijui kama nafaa kukupatanisha na huyu mwanadada ambaye anaonekana ni mwanadada mkakamavu ambaye anashughulika, mvumilivu, anashughulikia biashara yake na amevumilia mambo mengi.
Mvumilivu.
Libese, hapo umeniaibisha sana. Na vile unaongea kama muungwana.
Okay, kilikuwa kitendo cha awali lakini
Unaongea kama mzee ambaye anafaa kuwa kwa committee of experts, lakini tabia zako, umesikia vile anaongea? Lakini tabia zake jamani.
Hapana. Hii ni committee of confusion bana hii. Ai, hapana.
Libese hapo uli. Kwa hivyo mimi nitaacha, nitamalizia hii patanisho hivi.
nitaki ndio.
Tafadhali Bwana Libese, kaa chini na mke wako kwa sababu tayari amedokeza kwamba yuko tayari kurudi. Uweze kutekeleza hayo majukumu yote ambayo alikuwa ameeleza vile mlikuwa mmesikizana, na baadaye nafikiri kwamba kuna nafasi atarudi, lakini wewe pia ujirekebishe, wachana na hizo tabia tafadhali Bwana Libese. Kama unataka ndoa yako inawiri, wachana na hizo tabia. Una miaka 32, wewe ni mdogo Na mke wako ana miaka 27, nyinyi bado ni wadogo sana,
Imagine alimuoa akiwa shule.
na mmetoka mbali. Hufai kumfanyia mke wako hayo mambo ambayo unamfanyia. Mke wako ambaye ni mtu wa bidii, mtu ambaye anafanya biashara, anashughulikia mahitaji ya pale nyumbani, unafaa kumheshimu sana. You have a diamond to keep, Bwana Libese.
Ndio.
Ni sawa?
Ndio nakusikia Bwana Gidi.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia MARY, mwambie tafadhali.
Mama Fei, I really promise that it won't repeat itself again. Haitajirudia tena. Na mimi nakupenda na kuheshimu na sitawahi rudia vitendo kama hizo tena. Nimechoka hata mimi na mahangaiko kwa mwenyewe kwa nyumba, umeniachia nyumba yote. Yaani ni kubwa sana hata nashindwa kulala ndani, lakini najikaza tu. Naomba unisamehe na urudi chini. Na nakuahidi hata watu wetu sasa sitakuwa na wao, naenda kujitoa ndani yao na sitashughulika na wao tena. Naomba tu unisamehe.
Okay,
Sawa, mimi nishakusamehe.
I am MARY. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Libese tafadhali, mwambie.
Mimi sina neno, mimi nitarudi tu vile nimesema, lakini akishatekeleza hayo maneno tena arekebishe. Sio kila mara ni kutapika na kulamba, kutapika na kulamba. Dunia saa hizi ya kucheza na, huwezi jua mtu mgonjwa saa hizi na mtu mzima. Watu wote tuko same, watu wote wamenona, huwezi jua mtu mgonjwa na mtu mzima. Hiyo ndio kitu nahofia, na watoto wangu mimi bado ni wadogo. Na kama unakubali utarekebisha ni sawa. Juu hata nikitoka nikirudi ukinifanyia hivyo bado nitarudi tu, mikono ya kutafuta pesa ijakatika. Ama si umalaya ni unasema nafanya ndio nipate pesa. Nafanyaga kazi usiku yote, we unajua, na asubuhi naamka kusupply vitu zangu. Kwa hivyo ni sawa tu. Mimi ni yule MARY tu ambaye bado alikuwa anakupenda.
Wow.
Mpendo wangu haijai katika.
Wow.
Kwa hivyo ni hayo tu, sina ingine ya kusema.
Asante sana MARY, umeniguza sana na hayo maongezi yako. Wewe ni mwanamke wa bidii, tunakurudishia shukrani sana. Wewe sasa ndio wale tunafaa kuita the real hustler. Eh? Unafanya kazi usiku mchana ili uweze kuendelesha familia yako, na bwanako naye anajiingiza kwa mambo ya kuhanyahanya, si vizuri hata kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo Libese, itabidi ujirekebishe kama unataka kuendelea na ndoa na mke wako. Na kuna mambo ambayo amesema hapo, mambo ya magonjwa amesema vizuri sana. Siku hizi huwezi jua nani amebeba nani hajabeba. Kila mtu amenona hii town. Eh? Wengine wamenona kwa kukula, wengine wamenona kwa kutumia madawa na mambo kama hayo. Kwa hivyo tafadhali, mke wako amesema na miaka 27 ana watoto ambao angependa kuwalea hadi siku yake ya mwisho hapa duniani. Na siku yake ya mwisho duniani ifai kuwa miaka 27 jamani. Anataka aishi milele na milele, aone watoto wake pia wakiendelea na maisha. Kwa hivyo bwana Libese, jirekebishe, sawa?
Ndio bwana Gidi.
Asante sana na muwe na siku njema. Asante sana MARY kwa kuongea na Radio Jambo.
Hello Gidi.
Aya.
Asante sana. Thank you so much.